Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Bwana Singida Fountain Gate FC kuweka kambi Tunisia. Hussein Masanza, afisa habari wa Singida Fountain Gate, ametaja kambi yao ya kujiandaa na msimu ujao kule nchini Tunisia kama ofa waliopewa na klabu ya US Monastir ya nchini humo. Nakumbuka kipindi Monastir wanakuja hapa walipiga piga story kidogo na Singida. Kwa hiyo maana kwamba ni connection hizo. Watu washatengeneza connection mapema mjini hapa. Connection zimetengenezwa mapema sana. Yote ni kwa sababu tunasubiri kuona kwamba yaliyomo yamo. Unaweza ukasema hapa kumbe yaliyomo yamo. Wanaweka kambi kule, mnasemaje hapo? Masanza kwanza.
Taarifa kuhusiana na kambi ambayo tutaenda kuweka kule nchini Tunisia, ikiwa ni ofa ambayo tulipata kutoka kwa klabu ya US Monastir ambayo tulifanya nao partnership. So bado mipango iko hivyo hivyo, na panapo majaliwa tutaelekea huko. Kinachoendelea hivi sasa ni kikao cha bodi ambacho leo kitakaa kwa mara ya mwisho kwa ajili ya kutengeneza sasa mfumo mzima wa timu yetu inaenda kufanya nini msimu unaofuata. Lakini taarifa za uhakika ni kwamba tayari maandalizi yote ya kuelekea nchini Tunisia yamekamilika. Tunasubiri tu tarehe rasmi ya kuondoka hapa nchini kuelekea kwa ajili ya maandalizi. Mikakati ni mizuri sana kwenye usajili kwa sababu tumefanikiwa msimu uliopita tufanye usajili mzuri ukatupa matokeo mazuri, na hiyo ndio inakuwa strategy yetu kuelekea msimu unaofuata. Unajua timu yetu bado ile Big Stars ipo, kwa maana ya ni Singida Fountain Gate, lakini bado ni Big Stars. Mkakati wetu ni kusajili wachezaji wazuri, wakubwa, wenye uzoefu ili waweze kutufikisha kwenye malengo. So hivi sasa ninavyozungumza, kamati ipo kazini, kamati ya usajili inafanya usajili kwa kufuata mapendekezo ambayo yapo kwenye ripoti ya kocha ambayo imeshawasilishwa kwa uongozi. Kwa wanafanya usajili. Bruno Gomes tulimuongezea mkataba, kwa tutakuwa naye mpaka 2025 kutokana na kuonesha kiwango kizuri, na ni mchezaji ambaye ni asset kwenye timu yetu. Unajua timu inapokuwa na mipango ya muda mrefu, mipango mizuri ya kufanya vizuri, inabakiza kwanza wale wachezaji ambao ni muhimu kwenye kikosi. Ndio kilichofanyika. Kwa kuna wachezaji ambao tumeongezea kandarasi akiwemo Bruno Gomes, Yusuf Kagoma, Azizi Andabwile na wengineo ambao tutaendelea kutolea taarifa. So taarifa ya usajili ipo na inaendelea kuchakatwa. Muda ukifika, dirisha la usajili likifunguliwa, tutazidi kufahamu mambo mengi zaidi.
Sawa, Masanza huyo afisa habari wa Singida Fountain Gate FC. Kwanza Tunisia, wanaweka kambi Tunisia hawa jamaa.
Tunaamini tunaenda kupata kitu bora msimu ujao. Kwa hiyo wamezamilia, wameona kabisa kwamba bado tuna mashindano makubwa ya Afrika, si ndio? Kwa hiyo tunafanyaje ili kusudi tuweze kucompete na vilabu vikubwa? Ni lazima tuwe tofauti, twende tufanye pre-season yetu katika mazingira tofauti, hali ya hewa tofauti, tunapotoka kwenda nje ili kusudi tukapate changamoto. Tusipate changamoto yote ya hali ya hewa ambayo inaweza ikatuzofisha. Kwa hiyo na ndio maana Singida Fountain Gate wamejizatiti vilivyo, wameamua iwe jua iwe mvua, lazima na sisi twende kwa ajili ya maandalizi yaliyo bora kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo tutegemee kilicho bora kutoka kwao, kwa sababu ni mwanzo mzuri, ni mwanzo mzuri, na pia hiyo naomba iwe changamoto hata kwa vilabu vingine.
Dani wanaweka kambi Tunisia hawa jamaa.
Hoja ya kuweka kambi nje ya nchi. Mtu yote anaweza kuweka kambi nje ya nchi. Tunakumbuka hata Simba na Yanga wamekuwa na utamaduni kama huo wa kuweka kambi nje ya nchi. Lakini kwa Singida ukiangalia Singida Fountain Gate imekuwa ni timu ambayo kwanza kumbuka ni msimu wake wa pili huu.
Sawa sawa.
Msimu wa kwanza manake itabakia tena msimu wa pili. Na ukija ukiangalia Singida Fountain Gate, ukija ukiangalia kwa msimu 2023-24 ni timu ambayo inaenda kuwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa kwa ngazi ya klabu, manake ni kombe la shirikisho kwa ngazi ya klabu barani Afrika. Kwenda nje ya nchi ni hoja nyingine, lakini kuperform ni hoja nyingine. Unaweza ukaenda nje ya nchi, lakini kila ambacho utakachokuja kukizalisha baada ya kwenda nje ya nchi na kurudi ndani ya nchi kikawa tofauti kabisa. Msimu wa mwaka huu 2022-2023 Simba alikuwa nje ya nchi, alikuwa Uturuki. Baada ya kurudi hola. Kwa hiyo kwenda nje haimaanishi kwamba ndo timu yako utaenda kuifundisha vizuri na kuitengeneza vizuri. Kwa Singida Fountain Gate kitu ambacho walichoiangalia ni kwamba waliingia makubaliano ya kibiashara baina ya US Monastir na klabu ya Singida Fountain Gate.
Hasa makubaliano hayo kuna vipengele ambavyo vinaweza kuingia, aidha ikiwemo mojawapo kwamba kubadilishana uzoefu, kwamba hali ya hewa, kwa kuwa wewe ushazoea hali ya hewa Tanzania, basi ndio badilishe hata hali ya hewa ya huko Tunis. Na ndio maana sasa wameangalia gap hilo, kwa sababu ukiangalia speech ya msemaji wa klabu ya Singida Fountain Gate ni kwamba amezungumzia swala moja kwamba tumepata mwaliko kutoka kwenye klabu ya US Monastir. Kwa hiyo maana yake huo ni mwaliko wa kwenda kubadilisha mazingira kutoka Tanzania kwenda Tunis, lakini baada ya hapo utajifunza mambo kadha wa kadha ambayo Monastir unahisi kwamba amekuzidi, lakini pia nao Monastir watajifunza kupitia kwa nani? Kwa Singida Fountain Gate. Kwa sababu haya ni makubaliano, kuna uwezekano mkubwa ukaweza kuona kwamba kama Monastir anahitaji mchezaji labda kutoka Singida Fountain Gates, yani yeye ndio atakuwa mtu wa kwanza kuweza kuuziwa. Na ndio maana kuja ukiangalia sasa hivi ni mara nyingi sana vilabu kama hivi ya Tanzania, lakini hata kule nje wanaingia mashirikiano ama makubaliano ya kibiashara zaidi katika maeneo kadha wa kadha. Kwa hiyo Singida Fountain Gate amepata nafasi ya kwenda nje ya nchi kwenda kujifunza masuala kadha wa kadha kutoka kwa Monastir, lakini pia atatumia muda huu kuweza kuandaa timu yake. Atajifunza vile ambavyo ni vizuri, uzoefu kutoka kwa Monastir, kwa sababu ukiangalia nani Monastir nayo sio kama ni timu labda ni kubwa sana, hapana, sio kubwa sana kivile, lakini imekuwa kubwa kulingana na jinsi ambavyo ilivyojibrandi hasa katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo Singida ataweza kujifunza kutoka kwa Monastir.
Sawa sawa.
Then sasa akirudi Tanzania kitamsaidia kwanza kwenye ligi ya Tanzania, lakini baada ya hapo kitamsaidia kwenye michuano ya kimataifa ambapo Singida Fountain Gate atakuwa anashiriki kwa msimu 23-24.
Singida Big Stars mojawapo ya timu ambayo takriban first 11 yote imebaki, yani kuja tu Kibabaga ambaye anahusishwa kuondoka, wengine wote wamebaki. Hili ni jambo la kujivunia, yani wao wajivunie kwanza, lakini kingine